Unajua, jana kuna kitu kimeniumiza sana. Nimeona message ya msichana mdogo ana miaka 21. Anamwambia mbaba mtu mzima, mimi sijazoea kukutana na mwanaume sehemu moja tu. Yaani nimezoea nikitembea na mwanaume, mapenzi ni uchafu. Yaani nimezoea, yani nafikiri nyewe wote ni wakubwa mnanielewa guys. Sasa ilinikumbusha mbali, kuna miaka kama 3 nyuma kuna msichana alifariki. Huyo msichana alifariki kwa sababu alikuwa anapenda sana kwenda kinyume na maumbile na wanaume tofauti tofauti. Kilichomkuta, alilazwa hospitali, alitobolewa tumboni ili haja kubwa iweze kupitia huko. Alikuwa ameshaharibika. Ila alikuwa na mdomo sana. Yaani huku kaharibika, lakini hapa yuko vizuri sana. Sasa tusipokemea hivi vitu, wasichana wadogo wanaharibika. Wanaharibika kwa sababu ya pesa, wanaharibika wengine wanatokea kwenye maisha magumu, wanaingia kwenye vishawishi. Lakini bado maisha magumu sio ugonjwa kusema ukuingize kwenye vitu ambavyo vitakuathiri baadaye. Hebu wazazi tukaeni na mabinti zetu, tuwape somo kwamba umaskini sio kilema. Yaani umasikini ni umasikini. Na huyo tajiri aliwahi kuwa maskini. Ila juhudi ndo zinakupa maendeleo yako. Wasichana wengi wanaharibika wakiwa wadogo. Yaani mtoto wa miaka 21 anamwambia mtu mzima, sijazoea kufanya sehemu moja mimi kweli. Guys, ni kitu ambacho kimeniuma sana. I swear to God, mimi nina watoto wawili wa kike na mtoto wa kiume.